Kwenye hili ni tunasema yafahamu maeneo makuu ya vita vya kiroho mahali vinapoanzia. Yafahamu maeneo makuu ya vita vya kiroho mahali inapoanzia. Vita ya kiroho mahali inapoanzia. Yafahamu maeneo haya. Eneo la kwanza, mahali ambapo vita ya kiroho, nataka ujue kabisa, yawezekana ulikuwa haufahamu vita ya kiroho inakoanzia. Eneo la kwanza ni mahali pa kazi yako. Lakini eneo la pili, eneo unaloishi. Lakini eneo la tatu, kwenye familia. Lakini eneo la nne, vita ya kiroho kwa mtu mwenyewe, yani wewe. Vita inaweza ikaanzia kwako mwenyewe na ikakuumiza. Eneo la kwanza ni eneo la kazi. Nisikilize wakati na kuelekeza namna ya kufanya. Ukiwa umeokoka, umezaliwa mara ya pili, Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kuokoka na ukajaliwa kuwa na eneo ambalo linakupa mkate wa kila siku. Shetani eneo hilo analitafuta sana ili aweze kuharibu maisha yako ya kiroho. Nanipata watumishi wa Mungu? Eneo la kazi. Maeneo mengi ya ajira ambayo watu wanaajiriwa, nikianza na jinsia ya kike, shetani pale huwa anapatumia sana kuwatoa kwenye maisha yao ya imani. Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha ajira nyingi sana ambazo watoto wa kike wanazipata, lakini ananionyesha wakiwa hawako salama. Na wao wanafikiri kwamba wasipokubaliana na yale mazingira wanaweza kuikosa kazi, wanaweza kukosa ajira. Kwa hiyo wanakubaliana huku wanamwabudu Mungu, lakini wanakubaliana na yale mazingira ili wasikose kazi. Watumishi wa Mungu, niko hapa kuwaeleza, pamoja na mambo yote tunayoyafanya, tusisahau tunakwenda mbinguni. Na saa ya kwenda mbinguni hakuna anayejua, wala malaika hajui. Saa hizi naweza kuwa nafundisha hapa, lakini ukashangaa parapanda inalia na watu wakanyanyuka wakaelekea mbinguni, wale waliojipanga. Lakini vita hii ya kiroho imesababisha watu washindwe kutunza ushuhuda kwa sababu ya kuogopa kupoteza mkate wao, kwa sababu ya kuogopa kupoteza ajira zao. Mungu alikuwa ananionyesha watoto wa kike wengi wakiwa wanapoteza utu wao kwa mabosi waliowaajiri. Siku moja Mungu alikuwa ananifunulia jambo hili. Ninaona watu wakiwa kwenye nafasi Lakini mikono yao ikiwa imejaa tope. Kumbe kile wanachokifanya kinachosababisha mkate wao wa kila siku, Mungu akifurahia. Tafsiri ya tope, mikono yao ni michafu. Niko hapa kukwambia uishinde vita ya kiroho na usiogope kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka kusimamia kweli na imani yako, ukifikiri ungeweza kupoteza. Lakini pale utakaposimama na kuonyesha unaye Mungu asiyependa uchafu, utashangaa yale mawazo yako yalikuwa yanakuambia utapoteza. Malaika wa Bwana atakuwepo kumsemesha kwa ajili yako, kuwa chini yako na wewe kuikalia hiyo nafasi, halafu ukiwa umetunza heshima. So sawa, hivi ndivyo Mungu anavyofanyaga vita. Ni ajabu sana kuliko unavyofikiri. Mungu atakuweka kwenye nafasi ambayo wewe hukuitegemea, ili amshangaze huyo ambaye alitaka kukuaibisha. Kwa watu wengi, watoto wa kike wana rushwa ya ngono, wanafanya na mabosi wao, alafu wanakaa kwenye viti. Ndiyo tunapata fedha, lakini Mungu anasema jiosheni, jitakaseni, alafu njoo msemezane. Usiogope, niko hapa kukwambia huyo Mungu uliye naye, yawezekana hiyo nafasi anaweza kuona ni ndogo sana, anatamani kukuweka kwenye nafasi ambayo ni ya kiwango chako, lakini uking'ang'ana kufanya uchafu utafikiri uko kwenye mafanikio, lakini kumbe Mungu akikutazama hakutazami katika macho ambayo ni ya furaha, hakufurahi. Utakuwa kwenye hilo eneo, lakini Mungu hakufurahi. Utapata fedha, yawezekana ukalipa zaka, yawezekana ukatoa sadaka za hiari, yawezekana ukafanya chochote kile, lakini kumbe Mungu hafurahi mikono yako. Tunaogopa, unaogopa kwamba huyu bosi nisipofanya naye napoteza kazi. Watoto wa kike wengi wamedhalilika kwa sababu ya namna ya hofu kwamba nisipofanya nitapoteza kazi yangu. Nataka niseme, yawezekana hiyo kazi ambayo unafikiri unataka kuipoteza sio kiwango chako. Mungu anataka tu autunze heshima yake, ili huyo bosi akiendelea kung'ang'ana, Mungu afanye jambo jipya mbele ya macho yake, aone Bwana akikutukuza katikati yake. Pigia makofi Yesu. Hapa ninachozungumza ni namna ya wewe kuheshimiwa. Lazima mtu aheshimu utu wako, asikudhalilishe kwa sababu umekwenda una shida ya mkate. Hasikudhalilishe kwa sababu majira yale wewe ni muhitaji. Hasikudhalilishe kwa sababu wewe unahitaji kitu kutoka kwake. Lete vyeti vyako, unapeleka vyeti vyako, lakini anakuambia tukutane Submarine jioni saa 3 za usiku. Unashangaa kazi na ofisi iko Nyansugi na wala Submarine hakuna ofisi yake, lakini anakuambia tukutane Submarine. Na wewe kwa sababu una kiu na vyeti vyako ameondoka navyo, eti anavikagua, lakini anavikagulia Submarine. Na wewe unafika pale, ukifika haumkuti reception, unajua anakupigia simu, anasema niko chumba namba 7. Anakagua vyeti, lakini anakukagua na wewe pia. Kuna mtu nafikiri nasema naye hapa, ni kwa sababu ukimya huu lazima jiwe limetua mahali. Unamaliza shughuli, unaenda unakalia kwenye kiti cha ajira, lakini jicho la Bwana likikutazama anacheka. Wewe unafikiri umekaa kwenye nafasi, lakini kumbe umejinajisi.
Mwambie bosi, sawa, nimeleta vyeti vyangu, nimeingia darasani, nimesoma na vikague vizuri vyeti vyangu. Unaona mahali hakuna mahali palipo na F. Masomo yote nimekwenda A, nimekwenda B. Kama nimekwenda mbali zaidi nina D, ziko 7, nina B ziko 4, nina A ziko 2. Niliingia darasani. Kama unaona nahitaji nafasi ya kukaa kwenye ofisi yako na kukutumikia, naomba tukutane ofisini. Najua huwezi kumkazia macho kwa sababu wewe ni mdhaifu. Hilo neno huwezi kulizungumza, lakini leo naliweka kwenye kinywa chako. Anza kufanya mazoezi ya kulisema. Anza kufanya mazoezi ya kulisema. Najua huwezi, lakini Mungu akitaka kutuweka kwenye nafasi, anataka watu jasiri wenye uwezo wa kuzungumza. Unajua mimi ningekuwa mtoto wa kike siku, yaani mimi nakuwaga na maringo, sijui kwamba ingelikuwaje. Yaani hata yule ambaye angenipata akiwa wa kwanza lazima angelikuwa amekamua jasho kabisa. I see, sio rahisi kumbe. Hey, kuna watu wengine ninyi ni rahisi sana. Unashikwa mkono kwa mimi sitaki, kumbe unaenda tu. Mimi sitaki, ndo naondoka hivyo. Mwambie sitaki. Lakini mbona mkono mimi nakwambia sitaki. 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 Mimi nakwambia mama atakuja kunipiga, sitaki. Mimi nasema sitaki. Sasa unaelekea wapi kama hutaki? Shika mkono jana kumwambia, lakini sio wewe. Wewe uko imara sana. Na kuaminia. Cheki anavyomwangalia na wewe. Hata jana nilikuwa na zari hapa, nimekuja hapa, hata jana nimetoka kwenye zari. Najua mikono ina siri hiyo. Hata huku kungelikuwa kunafunguliwaga hapa kuna kamlango hata kana baoba moja basi. Ungeona maajabu sana. Kana baoba nini? Na cha mbili tu moja tu. Kumbe wewe tunaabudu naye na haya. Unafurahia kabisa. Unasema sitaki. Ulikuwa unataka kufanyaje sasa? Alafu anakucheki. Toto lenyewe limeumbika liko vizuri. Aliko moja kwa moja kama mimi, kuna vitu vimetuna huko pembeni. Wengine tuko moja kwa moja. Alafu anakucheki lakini anakugundua huyu mtu yuko stable, yuko imara. Sio mtu wa kuingiliwa ovyo ovyo. Akikaa nyumbani anasema ni mwajiri, hata watu wa kumshawishi kupokea rushwa ili aweze kuharibu wanaweza wasipate nafasi. Unajua kuna namna nyingi ambavyo Mungu anaweza akakuheshimisha. Unaendelea nachosema mtumishi wa Mungu? Mahali pa kazi iko vita ya kiroho. Wanaume sisi tunashawishiwa kwenye kupiga. Tupige tusipige, tupige. Vita ya kiroho. Lakini unapopiga gundua wewe ni mzee wa kanisa mahali. Unapopiga gundua wewe ni mtu umeheshimiwa na Mungu. Utapiga kweli, zitaingia mfukoni, lakini mbingu zinakuchungulia, hazioni furaha na wewe. Punga mkono wako hewani. Nataka Mungu akufurahie. Tupige tusipige? Kama ni wa kiume hapo mwambie. Mtazame usoni mwambie tu. Wewe una wa kike, wewe njoo mwambie Isaya, tupige tusipige? Mwambie mwenzako wa kiume, wewe njoo mwambie Isaya kaka, kwa sababu huyo ni dada. Muulize tupige tusipige? Mtusipige eti? Huwa ni kazi, tusipige zimeshaning'inia hivi. Huwa wanapiga. Huwa zinaning'inia hivi masaa fulani hivi, mnazichungulia kabisa hizi. Nasema hizi ukibadilisha tu 0 ikawa 8 ama 2 ikawa 8, hapa hakuna kitakachoeleweka. Tupige hapa. Watu wanapiga. Unakuta wako kwenye BMW. We mpaka ukiwatazama machozi na kutoka unafikiri ulisahaulika mahali. Kumbe umekaa mahali umetulia, unayasubiri majira ya Bwana.
Unaona watu ni kama wameovertake, lakini wamepiga mahali, na waombe lisibumburuke. Likibumburuka watarudi kule kule pa mwisho, wakati wewe umefikia nafasi ya kukaa kwenye nafasi. Tulia kwenye uwepo wa Bwana, afanye kwa majira yake. Piga kelele, sema amen. Yaani wakati anarudi nyuma, wewe ndio umebakiza wanne kufika kwenye foleni ya kupata kile cha haki, ili ukitumie kwenye haki, ulale kitandani huku una kitu. Kuna watu wanachukua vitu lakini hawana amani navyo. Natamani uwe na amani na kile kitu unachokipokea. Kataa kupiga mwanaume, na we binti, kataa kuvutwa mkono. Sehemu za vita ni vita. Watu wamekaa kwenye nafasi, unasikia ni bosi, lakini ameshalala na mabosi 7 wanaosaini akae kwenye hiyo nafasi. Kuna watu wanaongea nao leo? Na nipata watumishi wa Mungu. Kama ni wa kiume mwambie tena, tupige tusipige? Ndio tupige. Halo? Mmeona namna inavyokuwa? Mnapiga kweli na mmeajiriwa mahali na mmeheshimiwa. Ninyi ni watumishi wa Mungu. Mbingu zimewakubali. Lakini mpo mahali vita ya kiroho imepenya, inatafuta nafasi yenu ili muweze kukosa heshima. Na unaonaje wakati umepiga na watu walikuheshimu wakijua wewe ni mpako mafuta wa Mungu? Nini kitatokea? Nini kitatokea? Nini kitatokea wakati tunajua wewe ni mtu wa Mungu, mpendwa wetu, umeokoka, unampenda Yesu? Nini kitatokea tutakapogundua una mimba ya bosi? Tulikuheshimu, tuliona namna yako vile ambavyo unamtumikia Mungu. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Unajua mimi nikiwa nafundisha huwa nakaza hili liingie sawa sawa. Nini kitatokea? Umekaa kwenye nafasi, wengine wanalala na matajiri wa mafremu. Hii frame ni nzuri sana. Alafu bosi anakuambia nakuachia kodi ya miezi 6 ili uendelee na majukumu yako. Alafu anakuambia tukutane mahali kesho jioni. Unaingia kwenye ile frame, unafanya biashara, lakini wewe ni mtu wa baba mwenye nyumba. Umepoteza utu wako. Naizungumza vita ya kiroho. Kama kuna watu wanaoweza kushindwa, washindwe wakiwa huko. Lakini sisi tulioko ndani tulitangaza jina la Bwana. Ni sawa watumishi wa Mungu? Kuna mtu ananielewa? Au umepata shida ya mambo ya tatu? Ni muhimu sana. Muhimu. Usipoteze utu wako. Usifanye vitu vichafu vya kukuondolea heshima. No, no, no. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Utaziona baraka. Siku moja nikiwa nimelala nikaziona baraka zinaning'inia kwa watu, watu wanafurahi, wanafurahi, wanaimba tenzi. Waliokuwa nje wanauliza nini kimetokea kwa watu. Sauti ikasikika kwamba Bwana wao amewatengenezea njia. Unajua kuna furaha kupata mafanikio yanayotokana na Mungu. Yaani ukajua 100% hakuna kitu kinachoitwa shetani kimeingia kwenye haya mafanikio. Yaani ni raha. Ni raha. Yaani umejenga nyumba, unajua hujachinja mbuzi ukaizika. Ehe. Umefanya biashara, unajua hujaning'iniza ilizi. Ehe. Umezaa watoto, unajua hujanywa dawa ya nani huko Kalimanzira. Yaani unajikuta 100% mafanikio yako yametokana na Mungu. Ese ni raha. Hata ukikaa kwenye kiti pale, umejenga nyumba, ukakaa kwenye kiti pale, umetulia, unasikia raha sana, kwa sababu unakuwa unajua hapa hakuna mkono wa shetani, hapa ni Mungu. Unajenga nyumba mpaka naisha, unajua hakuna mahali ulipiga. Unazitazama bati za migongo za South Africa, unajua nilijipinda nikafanya kazi yangu nikapata pesa yangu halali nikayafanya haya. Hiki ndicho moyo wangu unatamani kwenye kanisa ambalo Bwana amenipa. Tupate watu ambao watainuka, lakini wana heshima ya kazi za mikono yao. Halo, heshima.
Unaheshimiwa, watu wanasema kweli Kanyambo ameinuka, lakini ame struggle. Sasa mimi kwa mfano leo hapa mtu aone naendesha magari, mama anatoka na ile tunasalimiana nao ni pipe pipe, anaenda zake na mimi naenda zangu. 100% tutakuwa tunajua hatujawahi kwenda Freemason tukatoa mzee wa kanisa kafara, hatujawahi kutoa mshirika, tumesubiri Bwana amefanya. Kwa hiyo tukiwa tumekaa kwenye kiti na Debora amekaa pembeni, tunakuwa kama tunalamba koni ama tunakunywa soda ya Coca-Cola. Ya unasikia raha. Pigia Yesu makofi. Unanipata? Yaani raha kabisa. Mama anapita hivi, anapita hivi, anapita hivi. Na hayo nilikuwa nayaona katika ulimwengu wa roho, mama anapita hivi, anapita hivi. Kitu kizuri kinawaka, kimekuja kwa majira ya Bwana. Unakifurahia, unasikia raha. Lakini wengine wanawahi, tupige tusipige, wanapiga. Huyo nyumba ya kwanza, ya pili, ya nini na nini. Lakini akiwa anaona watu wanatembea wanatoka nyuma yake, ndio anatafuta, yaani anatembea ana mashaka. Na hili zani inaweza kuwa limebomboka nini? Mashaka. Lakini kwa anatembea anatembea tu. Waje nyuma saba, waje nane, najua wako kwenye safari zao. Nilicho nacho kimetokana na jasho, kimetokana na kusubiri, kimetokana na kumngoja Bwana, kimetokana na madhabahu ya Bwana, kimetokana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapokitumia na kifurahia, kwa sababu Mungu ameruhusu majira yake kiweze kunijilia. Pigia makofi Yesu Kristo. Sasa ni vizuri sana. Dada, nisomee kitabu cha Mwanzo ile sura 30 na kitabu cha Mwanzo ile sura ya
Mstari
39 mstari wa kwanza.
Mwanzo
Mwanzo 39. Tunafundisha habari ya vita ya kiroho mahali vinapoanzia. Kuna mahali vita ya kiroho inaanzia, na nikafafanua nikasema inaweza ikaanzia kwenye kazi yako, mahali ambapo unafanya kazi, vita ya kiroho ikaanzia hapo, ikaanzia hapo. Sijagusa mahali unapoishi, majirani zako, watu wako wa karibu, lakini tusome Biblia usikie.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza na kuendelea.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Karibu.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri.
naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari.
Kila mmoja natamani ufike mahali hapo kabla hajaanza kusoma. Fika hapo. Nione watu mlio na Biblia, nyanyua juu. Kama unayo Biblia, nyanyua juu. Nione kama tuna wanafunzi kweli. Nyanyua kabisa hivi mama. Aisee, yani umeanza kukua. Mungu abariki sana. Ni kitu kizuri. Jipigie makofi kabisa jipongeze. Yaani ni tabia nzuri sana hiyo. Mungu akubariki sana. Sasa tuanze.
Nianza Mwanzo 39, neno la Mungu linasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Karibu. 39. Neno la Mungu linasema Yusufu akaletwa mpaka Misri,
naye Potifa akida wa Farao
naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mkuu wa Misri,
mkuu wa askari, mkuu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao
akamnunua mikononi mwao wa Ishmaeli waliomleta huko.
Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Sikiliza, anasema wakati wamemuuza, hapo alipokuwa ilikuwa ni eneo lake la kazi. Sasa aliondoka akiwa mlokole, anauzwa, anapenda Mungu, akafika kwenye eneo la kazi, lakini maandiko yanasema kwa sababu alikuwa na sifa ya kumpenda Yesu, huyo Yesu ama Bwana akawa pamoja naye.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Yusufu akiwa kwenye eneo la kazi, maandiko yanasema akastawi.
Niendelee.
Endelee.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba
Bwana yake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa
Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia.
akamtumikia. Naye akamweka Ya nyumba yake.
Huyu aliyeajiriwa akapata cheo ndani ya ofisi yake, akawa msimamizi. Mungu angemkuza kwenye kiwango cha ualimu. Angelikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu leo angesafiri akafanya maajabu kama akina Mwakasege, ambao sisi kanisani naokota sadaka ya 100,000 mpaka 80,000, lakini mwanaume kwenye ibada zake tu, ibada ya kwanza ameketisha. Kuwa mwaminifu na tulia kwenye uaminifu. Zile herufi uzibadilishi, mbili inabaki kuwa mbili, tatu inabaki kuwa tatu, na nne inabaki kuwa tatu. Na kuwa mwaminifu, alafu unamwangalia Mungu, nimekuwa mwaminifu. Ghafla utashangaa unaingia ofisini, unakuta kibarua kimerushwa kwenye meza, unasikia moyo unapiga kiti kiti, labda ndio tu nimeshaondolewa. Unakuja kufungua tu namna hii, unaambiwa umetoka kuwa mfanyakazi wa kawaida, umepandishwa cheo, wewe utakuwa so and so. Yaani nataka nikwambie, uaminifu ni mtaji, ila ni kitu kinawashinda watu wengine. Hamjaolewa tu kwa sababu ya gundu ya kutokuwa waaminifu. Unakuwa kama kiti cha daladala, akishuka huyu anapanda mwingine, kiti cha bajaji. Alafu ikifika saa unatafuta mwanaume, Mungu anakutazama naona ulishalala na wanaume wengi na wala hujawahi kuomba msamaha mbele za Mungu. Uliona ni jambo la kawaida. Si kila mwanaume anafaa kulala kifuani mwako. Kuna aliyetengwa kwa ajili yako. Ukiwa mwaminifu, saa ya Bwana ikifika atamleta karibu na wewe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Unakuwa mwaminifu kijana, uharibu mabinti za watu ili Mungu aje akupe ndoa iliyo nzuri. Umeshawaharibu watoto wengi huko na watelekeza, alafu eti unataka kilicho bora. Utashangaa siku ukitaka kuishi na mwanamke, Mungu anakupa yule anaitwa sindano, atakuchoma mpaka huo mji utaukimbia. Kuna mwanamke anaitwa sindano, anakuchoma. Yeye hana jema lolote unalofanya, unakuta anaunguruma. Unarudi kutoka kwenye kibarua, unakuta yuko katikati ya sebule pale amevimba. Una mizigo alafu unajipokea wewe mwenyewe. Ukifika anakuuliza kwa nini umechelewa. Hana jema kinywani mwako, yani anahakikisha amekuchoma ili uje ukome kwa tabia uliyokuwa nayo. Huwezi ukapewa jema wakati wewe ulifanya mabaya. Huwezi ukapanda bangi ukavuta nyanya. Ukipanda bangi utavuna bangi, ukipanda mchicha utavuna mchicha, na ukipanda ubaya utapokea ubaya, ukipanda wema utapokea wema katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi tena kwa mfalme Yesu Kristo. Shike mkono jirani yako, mtikise, mwambie jirani, vipi mambo? Tuko kwenye ibada ya asubuhi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Eneo la kazi. Bwana anataka ukawe mwaminifu ili uweze kustawi kwenye eneo la kazi. Nipeleke mwanangu katika jina la Yesu.
Naendelea.
Unaendelea.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi
Ikawa tokea alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo,
juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri
Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo
Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote alikuwa nayo
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu,
mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu.
wala kujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Niendelee.
Endelea mwanangu.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Na Yusufu alikuwa mtu mzuri. I say, yaani mimi napenda hapo. Alikuwa mtu mzuri, handsome boy, lakini ana heshima. Wengine ukishaonekana ni handsome boy, umechora nywele hapa kama za jogoo, suruali kamening'inia, unafanya uharibifu. Kuna ma handsome boy walioushinda ulimwengu.
Amen.
Hao ndio kanisa inawatafuta leo. Sio unalegeza suruali alafu unaanza kuzunguka familia za watu. Sasa mambo vipi, nitakujengea nyumba ustabe. Wakati wewe uko kwenye nyumba ni kama store, hata shuka hazijafuliwa na una neti. Najua vijana wengi usiwaone tu wanatembea. Yaani ukiingia kwenye vyumba vyao pua zinakataa. Acha. Yaani uelewi, soksi ziko kule, neti haijapandishwa, chini hapajadekiwa. Akitoka nje sasa piga cheni kubwa.
Kama analesa oya. Alafu mwambie twende nyumbani, naishi Masaki rafiki yangu, ni mbali kidogo, panahitaji muda. Kumbe haeleweki. Pale panahitaji muda, usafiri si upo, twende. Alafu uone huyu aliyening'iniza cheni. Kuna maensa boy walivunja rekodi, wakatunza heshima ya Mungu. Sasa kama ni kijana uko karibu nawe, angalia suruali yake ilivyokaa. Suruali. Oya. Oya, mambo vipi mshikaji? Oya. Yaani mpaka unacheka kabisa. Alafu hapo umeshaona mtoto wa kike anaenda kwa dadangu pale analiazima ni simu la smartphone kwa sababu ana uwezo wa kununua simu ya milioni. Analiazima pale. Alafu anaonekana yuko busy, akimkaribia tu anazungumza habari ya miradi. Ya zile milioni 32 naomba uniwekee. Sasa ndiye anakutana na kale kabinti, macho yamekaa huku tu. Watu wanapiga chafya, kenye kanasema habe, acha, habe. Hujaitwa na mtu yeyote. Sasa haja asikie taarifa za milioni 33. My Lord Jesus. Nyumbani anaahirisha kwenda. Alafu kale kajamaa kanakwenda kanamkaba kwenye kona, kanalipia chumba tu cha shilingi 5,000 hapo. Kuna kachumba ka 5,000. Anamnyonga, anamaliza, na siku yanayolala naye na mimba juu. Alafu akianza kumtafuta hewani, namba uliyopiga, kuna kadada huwa kana mauzo pale, the telephone number it's not reached. Yaani kana kujibu mpaka unachanganyikiwa. Hapo ndio nasikia msukuma, nipe huyo mwenye simu, sikwambia wewe unijibu. Nipe huyo mwenye simu. Jamaa hapatikani. Punga mkono wako tu. Mshike mkono jirani akumwambie kuna mahensa walishinda. Walishinda ulimwengu. Walishinda ulimwengu. Walimheshimisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa mzuri na mwenye uso mzuri, lakini sikiliza kitu alichokifanya.
Amina.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake, sikiliza vizuri hapo, handsome boy, mzuri wa uso, yuko vizuri, rudi pale kwenye uzuri.
Ngoja nianze kwenye uzuri.
Uzuri. Wewe unafikiri wabaya ndio wanakaa kanisa, na wazuri wamo, lakini wanashinda. Sio unakuta tu makaa hivi eti ndio mlokole. Na mahandsome wamo na wanashinda ulimwengu. Alikuwa ni mzuri. Unajua Biblia ikishasema uzuri, si ni mzuri tu.
Ni mzuri sana.
Inawezekana unaweza kumlinganisha na mimi kidogo. Na mtu anakataa. Wewe unafikiri isingekuwa mzuri Stella angening'ang'ania? Pigie makofi Yesu mazuri. Mwingine anasema hamna, hana uzuri wowote. Wewe kaulize mtu fulani atakwambia. Pigie makofi Yesu mazuri. Kuna kitu najifunza leo. Lazima ushinde. Unaweza kuwa binti mzuri kabisa, watu wanakusifia, lakini ushinde. Watu wanakutazama sema, aisee, demu huyu, wanawaitaga demu. Demu, lakini neno la Kiarabu demu ni maziwa mgando yaliyochacha. Neno la Kiebrania maziwa mgando yaliyochacha. Sasa kijana anasema demu huyu, my God, demu. Anaishi wapi? Si ndio hapa anafukuzia Debora, anajua anaishi hapo kwa baba miali ya moto. Sasa demu wewe. Utapigwa radi mpaka uchanganyikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Punga mkono wako hewani hivi. Unanisoma kidogo? Unanielewa kidogo? Upo kanisani? Upo kanisani? Upo kanisani? Upo kanisani? Upo kanisani? Upo kanisani? Pigia makofi Yesu yenye nguvu. Mabinti washinde. Shinda tu. Kwani kuna shida gani? Shinda. Saa zingine usio unachukulia daradara karibu hapa, kuna kinjia mpaka unakuja kufika lami ya Isaka. Tembea kwa miguu yako unaijua yote. Kuna vijana wengi wanapita tu hapa. Wapige miluzi waimalize, lakini wewe unajua unakoelekea. Piga Yesu makofi mazuri. Sio unakuja kufika kwenye kale kanjia umeshageuka mara saba. Yaani unageuka, unageuka na huko unatoka kanisani, alafu ukiona jamaa wanakuja na boy, unajaribu kutengeneza macho, yaani unalimbulia mpaka barabara. Umeshakosa adabu wewe.
Shike mkono jirani yako, mwambie lakini sio wewe. Wewe ni jasiri na kufahamu. Sijajua ulilala wapi kuja kanisani. Shike tena mkono, mning'inize, mwambie wewe ni jasiri na kufahamu. Mwambie tena wewe ni jasiri na kufahamu. Haujawahi kufeli popote. Haujawahi kufeli popote. Wewe na kufahamu ni mshindi. Huwa unashinda siku zote, najua. Hapo jana kuna mahali uling'ang'aniwa lakini ulitoboa. Pigia makofi Yesu kama uko kanisani. Sasa kama sio mshindi ndio inakula kwako hapo, hukumu utaondoka nayo. Hapo unabana kwa ni mshindi, ni mshindi. Lakini unaning'inizwa tu bila utaratibu. Mshindi. Ila walokole sijajua nani aliyewaloga tu. Punga mkono wako ushindi katika jina la Yesu Kristo. Alikuwa mzuri. Hebu mrudie tena huyo baba.
Ngoja nirudie hapo.
Mrudie huyo baba. Alikuwa nini?
Biblia inasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Biblia inasema naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya uzuri wake aliyokuwa nao.
mke wa bwana wake,
Sikiliza pale kwenye nafasi ya kazi, ndio nimezungumza vita ya kiroho inaweza kuanzia eneo lako la kazi. Litazame vizuri eneo lako la kazi, vita inaweza kuanzia hapo. Watu wanaofanya nao kazi wakainuka, wanatafuta useme kitu ili wakunukuu kwamba alisema, wakunukuu. Vita ya kiroho unatakiwa uijue mahali inapoanzia, uishinde. Kuna wakati utaona maadui wanakuja kwenye nafasi yako ya kazi, wanazungumza vitu ambavyo kweli hukushiriki kufanya, lakini wanatafuta wasikie unaongea nini. Jifunze kunyamaza, kutulia kwenye uwepo, ili Mungu ajibu badala yako. Pigie makofi Yesu mazuri. Jifunze kunyamaza, usipige kelele mahali ambapo watu wameinua vita kwa ajili yako, eneo la kazi, wakaandika barua za uchochezi. Usijifunge kibwaya. Ulikuwa umeenda na kakanga kako kwa sababu ya kujihifadhi, una sketi yenyewe communication data. Ukikaa mahali labda ukaweke hapo kakanga kako, sasa wamekuuzi, unaamua kukafungia upande kibwewe, unasema leo mtanijua. Yesu, naomba unisubiri hapa dakika 7 niwashughulikia watu, alafu nikishamaliza tutaondoka pamoja kwenda nyumbani. Utakuwa umepoteza sifa, utapoteza sifa. Unanyamaza, unakuwa kama sisi akina Kanyambo, huwa vita zinainuka popo, unaiona kabisa ni vita popo. Alafu siku hiyo hata kama una hela maziwa, unamwambia mama, nitajikakamua katafute maziwa. Yaani hiyo ndio siku ya kunywa maziwa. Kama una siku jana matunda, unaagiza matunda. Kama una siku jana nyama, tena usinunue nyama ya kawaida hapa, unanunua kitimoto tena bua. Ndio siku ya kula. Alafu na wasikilize wabaya wanavyopigana vya ukumba huko, kwa sababu walilitafuta neno kinywani mwako hawakulisikia. Alafu Bwana anamwambia Mikaeli, nenda kapigane nao. Kabla hujaenda hapo, nenda kwenye Zaburi ya 35 usikie anavyozungumza mtu huyu. Ukinyamaza kuna vitu vinatokea katika jina la Yesu Kristo. Naomba uwe jasiri, usimame, alafu muone Bwana anavyopigana kwa ajili yako. Pigie makofi Yesu mazuri. 35 inasemaje Zaburi?
Zaburi 35, E Bwana, utete nao wanaoteta nami.
35 inasemaje? He Bwana, utete nao wanaoteta. Yaani akuzungumza na wale maadui, lakini maadui walipoinuka akajifungia kwenye chumba cha maombi, akaanza kuzungumza na mzee wa siku. Mara nyingi wewe hauzungumzi na mzee wa siku, unazungumza na watesi. Leo nataka nikufundishe, badala ya kuzungumza na wao, uanze kuzungumza na Mungu, ili Mungu atume jeshi likutane nao wanaolala wanakusumbua usiku kucha. Hapigane nao wanaopigana na wewe, hashike ngao na kigao akusaidie. Pigia makofi Yesu mazuri kama uko kanisani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yeah.
Kunisaidia saa ya jaribu langu, ana uwezo wa kunisaidia saa ya jaribu langu, ana uwezo wa kunisaidia ninapoikimbilia madhabahu, ana uwezo wa kusikia ninapomuita saa ya taabu. Sikiliza mtu aliyenyamaza anavyozungumza na Mungu.
E Bwana, utete nao wanaoteta nao, upigane nao wanaopigana nao, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia.
Utoe na mkuki uwapinge wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako.
Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu.
Waaibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuia mabaya.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu.
Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe.
Uharibifu wapate wao kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake, na nafsi yangu.
Kwa uharibifu aanguke ndani yake, na nafsi yangu itamfurahia Bwana.
Basi mpige Yesu makofi. Hiyo ni heshima ya wateule. Wateule hawapigani wao, kuna anayewapigania.
Amen.
Katika kila eneo unalopita, unapoona kuna vitu vimeanguka sana, jifunze kunyamaza, utulie kwenye uwepo wa Bwana. Kuna kitu kitatokea kabla watu hawajafa, na wataona Mungu anavyosimama upande wao. Pigia makofi tena kama wako kanisani. Turudi tena kwa huyu mtu mzuri, nimalizie, nina dakika kama 5, nimalizie niondoke hapa. Yes.
Mwanzo 39
Mwanzo 39.
tuishie mstari wa 6.
Tuende kwenye uzuri pale, alafu ikawa bwana wake.
Tuanzie kwenye uzuri, okay?
Ndio.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala pamoja nami.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala pamoja nami.
Lakini akakataa.
Lakini akakataa.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu ajui kitu
nyumbani,
kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe. Unasikia maneno haya? Hakunizuia kitu chochote. Hapo usini nimepewa mamlaka ya kitu chochote, lakini mzigo wa Bwana, mzigo wa tajiri lazima ufike kama ulivyo.
Kabisa. Amen.
Hesabu yake lazima niifikishe, kwa sababu alinikabidhi kila kitu nisimamie, lakini sio hesabu za piga.
Amen.
Na ufikisha mzigo ulivyo na ukabidhi, kwa sababu hicho unachofanya ukuagizwa wala ukuambiwa. Watu wanapiga. Hakunizuia kitu chochote ila mkewe, wewe umkewe. Hakuniambia baada ya shughuli tu za uchovu niingie chumbani nilale na wewe. No, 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 no. Hii hamna, sijaambiwa mimi. Hivi kuna watu wanaongea nao hapa kanisani? Angalia namna ulivyoshindwa zaidi ya mara moja. Angalia namna ulivyobanwa kwenye koo ukajikuta umepoteza heshima yako. Angalia namna. Fanya ubaya tu. Sasa fanya ubaya mpaka unamdhalilisha baba miale ya moto. Sasa tena unavyolilenga je? Baba miale ya moto. Alafu vituko ulivyo navyo sasa mpaka shetani anakaa anasema, na mimi ni mwovu lakini huyu kani overtake. Hivi niko naongea na watu hapa? Niko naongea na watu hapa? Nauliza swali, niko naongea na watu? Mko hai, mko hoi? Wengine wanasema hoi, yani hapa nilipo haya masomo ni kama yananilegeza, yani nashindwaga. Ila wewe umkewe, nimezuiliwa. Nimezuiliwa kufanya yote Bwana ameniamuru niimbe, Bwana ameniamuru niabudu, lakini hakuniruhusu nifanye tendo nje ya ndoa yangu. Amenizuia. Bwana ameniamuru nifanye kila kitu, lakini hajawahi kuniambia niwe mwongo, nifitinishe wengine. Hajawahi kunieleza hicho. Nifanyeje ubaya huu? Kwa nini unatamani kufanya vitu vya kuuzi moyo wa Mungu wakati hujaagizwa? Neno la Mungu halijakuagiza. Natamani nizungumze na mtu mmoja kwenye ibada hii leo. Natamani niongee na wewe. Yako mangapi uliyoyafanya ambayo hukuelekezwa kufanya? Ndiyo ofisi yako haijui, lakini Mungu anajua, unajua. Ndiyo shemasi hajui, wazee wangu hawajui, lakini nafahamu mbingu zinajua namna ulivyo mbaya kuliko watu wengine wote. Leo hii Bwana anasema njoo, rudi kwenye uwepo wake, tulia ili uone baraka zake zinavyokujilia na kukupata. Ndivyo asemavyo Bwana wa majeshi asubuhi ya leo. Pigia makofi. Hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa sababu wewe umkewe. Hakunizuilia. Alafu anza kuona kijana ni mzuri, handsome boy, alafu anayemtaka ni mke wa bosi. Yaani kwa mfano mke kama marais wetu alivyokuwa mke wa yule Kikwete. Anakula matunda masaa yote, mama anaangalia. Eti mfanyakazi anayefanya kazi kwenye nyumba ya bosi hajaamua kumwambia yule mama, mama anamwambia mwenyewe. Ninapata picha na muangalia kijana mmoja aliyeko hapa, kama angelikuwa ameambia na wewe, ninapata shida sana. Yaani majira hayo sijajua atakuwa kwenye hali gani. Jasho jembamba litatoka hivi. Inakuwaje hapo? Kasichana kenyewe kana mabegi kanaishi Marunga tu kana kuzuzua. Mke wa bosi. Punga mkono wako. Sema amen. Hivi unanielewa vizuri? Marunga tu hapo. Miguu inakuwa inagongana. Wendi mbele, wendi. Famasiana. Alafu mke wa bosi kweli? Sio mke wa bosi amejaa unga mara hapa mara hapa. Mke wa bosi anapaka lotion ya milioni. Chunusi haionekani, ukimtazama kwenye uso ni kama unatazama kwenye kioo. Mke wa bosi. Inabidi niondoke kwenye hii madhabahu, tutaenda mpaka saa 8. Tukutane kwenye ibada ya pili.